Wananiita na fulani muite, anaweza kutusaidia ushauri. Lakini kusema na kweli, sifa imekuja kwa ajili ya neno. Na wewe sifa itarudi, itakuja utakaposhika neno. Usishike maneno. Maneno yanaweza kukuharibia. Maana maneno kama ni mama, usiombe ushauri kuko. Omba ushauri kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwamba Yesu, kama ni mume wangu huyu, mbona amekuwa kiasi hiki? Mungu naomba unisaidie niwe katika hali ya amani na upendo na mwenzangu. Lakini ukienda kwa jirani, keti onene ni nara sakaletu uniko yake iko kwani ngosha umoto dunia ngi ukolele bagosha. Anaanza wewe unadhani anakushauri, unavuta masikio unayatoa hapa unayakalia kwamba fulani amenishauri. Kiona wengine wamama wamejitegemea, sio wote, unakuta amejitegemea, kumbe ana maajenti wahalifu wanamletea fedha, yeye anapika anawapa, wakipiga kule dili yeye wanamkatia, maana ndiye anayewatunza usiku. Sasa ukiona amenawiri, ameinua nyumba kama hii, mfurani mbona aliweza, na mimi niende kwetu, niende nikanani hii, mbona fulani aliweza. Ameweka tu pale tundizi, anaweka tumkaa, kumba na dili lingine linalomuingizia. Utaona anabadilisha nguo, utaona anajenga nyumba, na wewe unasema mimi ni uwe nyumba nikawe kama fulani. Hujui njia zake. Kwanza kama hujazoea na kuhongwa, mtu akikupa laki moja unasema hili lina ukimwi, kwa nini linanipa hela zote hizi? Ila waliozoea, hata angelikatiwa milioni, hata akapewa gari anasema ongeza na nyingine. Sasa kama ulishalizika 2000 ndizo unabeba, aje akupe laki moja utaipeleka wapi? Lakini wamo wanaopiga mahela. Kwa hiyo tuwe makini na neno linasemaje katika maisha yetu. Mwisho usije kutuangukia sisi, uangukie wale ambao hawataki kuamini, uangukie wale ambao hawataki kulifuata neno la Mungu. Neno la Mungu ni sehemu ya faraja, neno la Mungu ni sehemu ya kutia moyo, neno la Mungu ni sehemu ya kuelekeza. Maana lenyewe ni tochi kukumulikia wapi upite. Kama unavyomulika wakati wa giza tochi mahala pa kupita, na neno ni hivyo, linakuelekeza upite wapi. Maana yeye Yesu aliyesema katika safari hizi tunazozipita kuna njia. Ukirudi katika maandiko, yeye ndiye njia, kweli na nini na uzima. Kwa hiyo ni njia iliyo salama, ni njia iliyo na uzima. Ukirudi kwa hao magogogo wanaosema nene ho baba wakaya yeni, yeye anasema nyinyi hata mjiite mababa, mjiite mababu, mimi ndiye Bwana wa mabwana.
Amen. Amen.
Ngine katika sayansi tunajifunza, tunaona wanarusha ndege, sijui wanafanyaje. Yeye sayansi yake akaichezea, akasema nje na harusi ya Kana ya kubadilisha maji kuwa divai, akawaonyeshea. Si nyinyi mnatumia mamitumbwi mitumbwi hayo na mamerimeri ndio mnavuka maji. Mimi ngoja niwaonyeshe sayansi yangu juu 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 ya maji, juu ya maji.
Amen.
Sayansi yake akasema nani mwingine anifuate?
Amen. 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 Amen.
Petro akajikongoja, vikashindikana, akazama, wewe utakufa, njoo.
Amen.
Kwa hiyo Kristo Mwokozi wetu sio wa kuchezea na wala sio wa kumuona ni kama shemeji au mdogo. Huyu anakuweka uwepo toka tumboni la mama, unakuwa ni maji, kutoka maji kinakuwa kiumbe, katika kiumbe kinazaliwa, unakuwa wewe, unapewa na akili. Huyo huyo ndiye anaweza tena kukuua.
Amen.
Halafu ndio unanesea nesea, wanani wataniona? Yeye anaona mpaka giza, mpaka kuzimu. Nimezunguka mara nyingi, ninaona kuna madishi madishi na huku yako yametega hivi, yametega yametega mpaka kule mjini kuna kaya ambazo zina madishi yametega. Sasa unapoiangalia yale madishi yanatega matukio. Tukio gani litatokea Kenya? Tukio gani litatokea Nairobi, nani Nigeria? Tukio gani litatokea magharibi huku au Arabuni au kote, mpaka na nchi na ndani ya nchi. Lile linapotega linakusanya matukio. Wewe hapo ukiseti tu hivi Unaona kama wanacheza mpira Dar es Salaam, unawaonea hapa, lenyewe limeshatega lile tukio. Kwa hiyo kama mwanadamu anayeweza kufa hata sasa, mwanadamu ambaye aliumbwa na Mungu akawepo, akazaliwa katika uungu wake akawepo, amefanya maarifa hayo, amefanya ujuzi huo wa kunasa tukio lililo Nairobi, wa kunasa tukio lililo Marekani, wa kunasa tukio lililo katika Afrika nzima na Tanzania. Yeye anadishi kabaku. Yaani hatungelifanya usiku, hata ufanye wakati wa giza, utajificha kwa mchungaji hakuoni, mzee wa kanisa hakuoni, muumini mwenzako hakuoni, didishi linakunasa. Wewe garagara uwezavyo ufuke, hata kama nilivyokuja Kahama huku Buseresere nimewakimbia, nikifanya vya kwangu linanasa. Sasa nasema siku ikifika ya hukumu ikawa kama ile ya gharika, naye amefika, atakuonyesha haya, ulifanya nini? Una huyu unabusu, una huyo, una huyo, unafunga magoli Simba, unafunga magoli Yanga, Simba, Arsenal. Anakuambia hii kazi gani wewe? Hii we. Halafu uje hapa labda kute mlinzi amesinzia ndio upite kwenda mbinguni. Lakini kama upo ulinzi huwezi kupenya hata iweje, maana mwili unajifanya kuwa mjanja, lakini itakapofika mwili ukaiacha roho, roho inakabwa. Norufurukututu fumo makono ga koyo pirikinoli moto.
Amen.
Nakakuleka kale aho wali na mili haha nene nali moyo nobebe moyo twidime lolo. Maana roho tunayoisema ni ile ambayo inaweza kuwa katika hali ya kukuonyesha hata wewe. Wangapi huwa wanaota usiku ndoto zozote licha ya maono na nini? Ni karibu wote tunaota ndoto. Na mimi nikuulize swali, huwa unatumia njia gani? Huwa unatumia dawa gani? Huwa unatumia mbinu gani? Umeingia ndani ya nyumba kama hii, umekuta neti, ukakuta shuka, manguo umetupa kwenye kamba, halafu ukalala. Lakini la ajabu, kazi ya Mungu inayofanyika, ile roho nafsi inalitoroka limwili, linachumpa, hakuna cha mlango, hakuna cha nini, hakuna cha neti, yani linatoka liroho kama utafikiri liko nje nje, halafu linaanza kusota nje kule, linadunda mara nini, litakavyokupeleka ndivyo hivyo. Halafu baadaye likichoka tu, likichoka lile liroho kuswampa, kudesign out, lilikuwa limetoka out, linataka lirudi, unashtukia we mwenyewe unazidi alivyorudi yule roho, yule roho hujui, unashtukia tu wewe ndio unaamka, leo nalolotaga nomba tinamona. Na ukiwa katika hali ya kupendelea kuwaza wanaume, utaota manaume. Ukiwa unawaza manamake, utawaza manamake. Ukiwa unawaza kupigana, utaota hayo hayo. Yaani namna yoyote unayoiwaza ndiyo utakayoiota. Lakini ukizama katika neno, we ndoto zako ni za kuota unaruka, unapepea, unawaacha maadui chini, we unapanda juu, unayakojolea na kuyakojolea. Wengi wanasema hawa wahubiri bana wanatudanganya, huo moto hautapatikana. Mtu mmoja sijui alikuwa amekula bangi sijui nini, anasemaje? Kwanza wenye dhambi tuko wengi, tukipangana kuukojolea huo moto hautawaka. Hivi wewe unaongea ukiwa mzima au una wazimu? Ukojolee moto wa Mungu wewe. Hivi Sodoma hawakuwa na mikojo? Huko Sodoma na Gomora mikojo hawakuwa nayo. Sasa ni kwamba kuanzia mate ya mdomoni, damu, maji, mikojo na visima vyote kwisha. Alisambaratisha. Wewe kama mkojo tu kakunywa glasi moja uzime mkojo wa jehanamu wewe.
Kama sio mawazo ambayo ni potofu. Kwa hiyo tuwe makini, nyakati za mwisho zisije kutubeba, nyakati za mwisho zisije kutupeleka. Hebu tujikwamue, tuondoke huko, tuache ukatili, tuache ugaidi, tushike neno, tuache maneno. Maneno yatavunja nyumba, maneno yatavunja kanisa, wengine hata wanazomiana na makanisani. Maskini wa Mungu akikutwa habadilishi na nguo, ndiye inakuwa ni kisemeo fulani, naye nguo ni ile ile, akisha sikia tu humuoni. Kumbe yeni lili abasabi kanisa ile, yeni lili abasabi.